Habari mpenzi mtazamaji wa Tuty TV, karibu katika kipindi cha Sauti Yangu. Sauti Yangu ni kipindi ambacho kimebeba maudhui mbalimbali ambayo yatakwenda kukuwekea bayana changamoto za Watanzania tofauti tofauti, yaliyoko wazi na yaliyojificha tutayaweka bayana. Siku ya leo Tuty TV imemtafuta Mama Gervas ambaye ni mkazi wa Kigoma, kijiji cha Bitale, na kufanya naye mazungumzo kuhusiana na matatizo ya mtoto wake. Mama Gervas, Watanzania wanahitaji kujua changamoto ulionayo juu ya mtoto wako.
Kwa majina naitwa Flora Joram, mimi ni mzaliwa wa Kigoma, kijiji cha Bitale. Nina changamoto ya mwanangu aliyepata tatizo la jicho. Aliamka asubuhi akaniaga, mama naenda shule. Alivyoenda shule akawa amecheza na watoto wenzake, wakawa wamemchoma mti kwenye jicho. Mwanangu alikuja analia, nikamuuliza Gervas ni nini? Akasema mama, wamenichoma mti kwenye jicho. Kulingana na hali ya kimaisha, nilikimbia shule kwa mwalimu wake, nikamuelezea, kama amenipatia shilingi 10,000, nikampeleka katika hospitali ya Maweni, nikaonana na madaktari. Madaktari wakaniambia kwamba haiwezekani nimpeleke katika hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam. Kulingana na hali ya kimaisha, nilienda kanisani nikaomba msaada wanisaidie nauli ya kumleta mwanangu hospitali Muhimbili. Wakamenipatia shilingi 60,000, nika nimekata tiketi, nika nimemleta mtoto hospitali. Baadaye nikaonana na madaktari, wakaniambia kwamba anatakiwa afanywe operation. Baadaye mwanangu akawa amelazwa, lakini kulingana na hali ya kimaisha ya ujauzito nilionao, sina ndugu, nalala pale nje. Lakini baadaye wakawa wamenipatia malipo 1,000,000 na shilingi na senti juu. Nikaa nimehangaika huku na huku nikikosa msaada. Kwa hiyo nimeona ndugu jamaa na marafiki, naombeni mnisaidie. Kwa mimi sina cha kuwalipa, Mungu atawalipa mwanangu ili afanye operation. Na pia mme wangu naye ni mgonjwa, ana tatizo la mguu, miaka baada ya 5 anaumwa, na yeye hana uwezo wowote wa kusema kwamba anaweza akanisaidia kulipa hizo pesa. Na mimi sina mengi zaidi ya hayo. Ndugu wananchi, naombeni mnisaidie. Nilikuwa naomba mnisaidie kwa sababu mwezi wangu wa kujifungua ni mwezi wa 9 tarehe 21. Naona nikijifungulia huku nitahangaika sana zaidi na matatizo yataongezeka zaidi. Niliomba mnisaidie haraka ili niende nikajifungulie nyumbani, ili Mungu anisaidie na mimi nifanye biashara kama watu wengine. Sina mengi.
Okay. Na je, Mama Gervas, umesema kwamba umepewa malipo, Mtanzania hawezi kuelewa. Hebu fafanua vizuri.
Nimepewa malipo ya matibabu 1,000,000 na masenti juu ya kulipa pale hospitali, na mimi uwezo sina kulipa hizo pesa. Nimejaribu kupita huku na huku nikiomba msaada, lakini nimekosa, sina pesa, na mtoto hali yake sio nzuri,
Ni muda gani tangia mtoto yuko amelazwa hapo hospitali ya Muhimbili?
ana miezi 2.
Mtanzania mwenzangu, gharama ya matibabu ya mtoto Gervas ni 1,009,000 na pointi kadhaa. Hii ni gharama ambayo ikipatikana mtoto Gervas anaweza akafanyiwa upasuaji wa jicho. Kumbuka kwamba mtoto Gervas yuko kwa takriban miezi miwili kitandani, anahitaji masomo. 1,000,000 ni pesa kubwa sana ya Kitanzania, lakini ni ndogo kama tutaungana kwa pamoja kuweza kumsaidia mtoto Gervas. Unaweza ukatuma mchango wako ama chochote ulichoguswa nacho kwa kupitia namba za simu hizo hapo chini. Mama Gervas, umesema takribani miezi miwili mtoto yuko kitandani. Je, maisha yako kwa hapa hospitali yakoje? Kuishi kwako, kula kwako na huduma nyingine za kijamii?
Changamoto ninazozipata pale nje, nalala pale nje na hali nilionayo ujauzito, mbu zinaning'ata na chakula napata shida. Wananchi ndio pale wakipata chakula wananikatia kidogo, wananisaidia na kula. Kwa hiyo naombeni mnisaidie ndugu wananchi.
Ni nini ambacho kinakuwa kinapelekea wewe ulale nje? Hebu elezea vizuri tuweze kukuelewa.
Kinachonipelekea nilale hapo nje, mimi sina ndugu yoyote kusema kwamba nitaenda pale nilale kwake. Kwa hiyo naamua kulala pale nje, kutaka ili mwanangu ili apate huduma, ili nipate pesa, mwanangu atibiwe, ili nipate pesa ya kurudi ya mtoto wangu atibiwe, nirudi nyumbani haraka. Ndugu wananchi, naombeni mnisaidie. Mimi sina pesa yoyote ya kuweza kunisaidia, mwanangu anahangaika.
Huu ni mwezi wa miezi miwili, mwanangu hali yake ni mbaya, na mimi nalala hapo nje, mbu zinaniuma, nashinda njaa, nalala njaa, na wanangu pia kule Kigoma wanahangaika, wanateseka. Nasubiria msaada wenu, mnisaidie ili mwanangu afanyiwe operation. Sina cha kuwalipa, Mungu atawalipa. Amina.
Mtanzania mwenzangu, nina imani sauti ya Mama Gervas umeisikia, changamoto yake umeiona na kilio chake umekisikia. Tuty TV inakuomba wewe uliyeguswa kwa namna moja ama nyingine kuweza kumsaidia mtoto Gervas aweze kuondokana na maumivu makali alionayo kwa sasa kwa kufanyiwa upasuaji ili aweze kurudi nyumbani. Kama ulivyosikia, mama ni mjamzito. Je, itakuwaje tarehe au muda wake wa kujifungua ukimkuta pale nje? Je, umejiuliza kwamba ujauzito wake anakaribia kujifungua muda wowote, wale mbu wanaomng'ata pale nje, akipata maradhi itakuwaje? Tuungane kwa pamoja. Mama Gervas, nina imani sauti yako imesikika. Tuache Watanzania walifanyie kazi. Mtanzania mwenzangu, kama unavyoiona ni picha ya mtoto Gervas akiwa amelala kitandani. Anaonekana ni mtoto mwenye maumivu makali sana. Yuko katika wodi ya watoto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Tuty TV, naitwa Beatrice Shayo.